Karibu sana mgeni wetu Mheshimiwa Waziri, waziri wetu wa mifugo na uvuvi.
Mwenyekiti wa kijiji cha Matuli. Karibu sana.
Hii ndiyo kata yetu ya Matuli na
Mwenyekiti wa halmashauri na diwani wa kata hii. Okay.
Eyo nakenya Biguzi oye! Mtu kwao bwana. Mheshimiwa Waziri, karibu sana, hapa ndo nyumbani kwetu. Lakini kwanza kabisa nikupongeze kwa ujio wako. Umekuja ukiwa wa moto, mfuko wako umejaa, umetoka juzi kwenye bajeti. Safari yako ya kwanza ni ya Morogoro vijijini. Sisi kwa upande wa huku tuna changamoto, tuna changamoto ya majosho, tuna changamoto ya malambo. Naamini Mheshimiwa Waziri umekuja, wakulima na wafugaji wananeemeka. Mheshimiwa Waziri, sisi tunaamini tukipata majosho, tukipata malambo, tutakuwa tumekwenda kutatua tatizo kubwa sana la ufugaji kwenye tarafa yetu ya Ngerengere, alkadhalika na tarafa ya Mikese ambayo ni jirani. Tunaamini ujio wako unakuja kutupa. Mimi najua kakaangu hapa ameniuma sikio kidogo, umempa kule kidogo. Na mimi naomba unipe kaka. Najua nikipata na mimi majosho 7, umempa kidogo. Nikipata malambo 7, hautosikia migogoro, hautosikia. Lakini kingine ambacho tunaomba kupata, hawa ndugu zangu unaowaona wana uwezo wa kununua dawa zao za mifugo, lakini changamoto hakuna, hawajui wapi wakanunue dawa za mifugo yao. Na pia hawafugi tu ili wakae, wanafuga ili wauze. Wanataka wapate masoko.
Ndugu zangu wafugaji, niwapongeze kwa sababu ninyi hapa mnaishi kwa amani. Hampigani wafugaji na wakulima, hampigani. Mbunge amesema habari ya majosho. Sisi mwaka huu tuna majosho kama 450 nchi nzima. Sasa tukiwapa majosho, nikimpa mtani wangu rafiki yangu Babu Tale hapa majosho matatu kwanza, sijakosea? Ndio. Nipe matatu kwanza, alafu taangalia, kwa sababu kuna uwezekano wa kupata pesa nyingine. Sijamwambia Innocent kule. Kuna uwezekano wa kupata pesa nyingine kwa ajili ya majosho na kwa ajili ya malambo. Kwa hiyo majosho matatu atayapanga yeye yaende kwenye kata zipi au vijiji vipi ambavyo vina mifugo mingi. Tuanzie na hiyo, na hela zitakuja kwenye halmashauri yake. Kwa hiyo watachimba hayo majosho, yatajengwa vizuri, yatakamilika kwa wakati, ili tuanze kuogesha mifugo yetu.
Mheshimiwa, mimi ni kuahidi katika zile fedha za mabwawa zitaenda kufanya kazi unayotarajia, na nikuhakikishie kabisa, lala usingizi, hakuna hata senti moja itakayochukuliwa pale. Tutahakikisha kwamba badala ya mabwawa matatu tutatumia kila tunavyoweza tupate mabwawa zaidi ya matatu ili tupunguze changamoto ya wafugaji kutafuta sehemu za kunyweshea mifugo yao. Swala la malisho tayari ulishatoa mwongozo toka mwezi Disemba, ni sisi wenyewe kwenda kutekeleza. Tulishazungumza pale, nimeshamwagiza afisa mifugo ni kwamba kamati za malisho lazima ziende zikaundwe, na sasa hivi nimetoa siku 14 tu, kila kata ndani ya halmashauri, Mheshimiwa Mwenyekiti, ikaunde kamati ya malisho, kila kijiji kiwe na kamati ya malisho.